Aliyeko mahali hapa, kila mmoja unayemuona katika maisha yako na kila mtu ambaye anatusikiliza huko aliko, liko neno lililoandikwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu analo neno lililoandikwa na kutamkwa mbinguni juu yako, ambalo kwa hilo neno utazaliwa, kwa hilo neno utaishi, kwa hilo neno utakufa. Adamu alipoanguka alipoteza neno, akaanza kuishi maisha ya mahangaiko, maisha ya taabu, maisha ya dhiki, maisha yasiyofaa. Na sisi tumekuja duniani tumerithi hayo maisha. Tunaishi kwa mkate, tunaishi kwa mawazo yetu, tunaishi kwa akili zetu, tunaishi kwa namna ambavyo macho yetu yanaona, masikio yetu yanasikia. Mwanadamu amepoteza ramani aliyokuwa amepewa mbinguni na Mungu, kwamba kwa ramani hii utaishi, kwa ramani hii utazaliwa, kwa ramani hii utakuwa, kwa ramani hii utaoa, kwa ramani hii utakuwa na nyumba na gari na maisha unayoyataka. Kwa ramani hii, hivi ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Lakini kwa sababu ya mkate, kwa sababu ya kuenenda kwa namna ya dunia hii, kwa misingi ya dunia hii, kwa tamaduni za dunia hii, tumefarakana na Mungu. Na ndio maana hakuna mpango wa Mungu unaofanya kazi katika maisha yetu. Hapa Yesu anamjibu shetani ya kwamba mwanadamu haishi kwa namna ya ulimwengu, bali anaishi kwa namna ya mbingu. Kuna tofauti ya mtu ambaye anaishi kwa namna ya ulimwengu na mwanadamu ambaye anaishi kwa namna ya mbingu. Wanadamu wengi, kwa sababu tumefarakana na Mungu, tunaona ni vigumu sana kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Tumemwekea Mungu mipaka kwamba hili Mungu anaweza, hili Mungu hawezi, hili Mungu anafanya, hili Mungu hawezi kufanya. Pengine tunadhani tukijibidiisha sana kwenye mambo ya ulimwengu tutafanikiwa sana katika huu ulimwengu. Pengine tunadhani tukienenda kwa namna ya huu ulimwengu tutakubaliwa sana na huu ulimwengu. Pengine tunadhani tukionekana kama wa ulimwengu tutakuwa na kibali kwa watu wa ulimwengu. Mwingine anadhani pengine nikiwa na cheo, nikiwa na elimu, nikiwa na rangi hii, nikiwa na sifa hizi, maisha yangu yatakuwa mazuri. Lakini swali, je, itakufaa nini Ukiwa msomi bora, ukiwa tajiri bora, ukiwa mtu mkubwa katika huu ulimwengu, na utakapokufa utaviacha vyote. Yesu anamwambia Shetani, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate, ila ataishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana, kwa kila neno ambalo limeamriwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipofanya dhambi katika bustani ya Edeni, Mungu alimwambia utakula kwa jasho lako. Maana yake kuna namna ambayo Adamu alikuwa anakula pasipo kutoa jasho, pasipo kufanya kazi. Akaambiwa utakula kwa jasho, lakini hiyo haitatosha. Miiba na mbigili zitakuzalia. Ina maana haya mateso, haya maumivu, hizi taabu haziko katika mpango wa Mungu, katika divine order of God. Hatukupaswa kuwa namna hiyo. Na Daudi anathibitisha anaposema, tangu ujana wangu hata sasa ni mzee, sijawahi kumwona mtu akamtegemea Bwana akafa kwa njaa, wala watoto wake wakaomba mkate barabarani. Daudi ambaye aliyaishi maisha ya kumpendeza Mungu hajawahi kuomba kitu kwa mtu tangu ujana wake mpaka uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili limekuja kutukumbusha kuelewa umuhimu wa kuvitafuta vilivyo vyetu, si kwa namna ya ulimwengu huu, bali kupitia mbingu inasema nini kuhusu sisi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauko hivi kama ulimwengu unavyokuona na kama wewe unavyojiona. Uko hivi kwa sababu umechagua kujiona kama ulimwengu unavyokuona. Utakapobadili maisha yako kutaka kujiona namna ambavyo mbingu inakuona, hautakuwa hivi ulivyo hata siku moja. Hautakuwa hivi ulivyo. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, moja kati ya mambo ambayo alikuja kutusaidia ni kutufundisha na kutuelekeza namna ambavyo mtu aliye duniani anaweza akayaishi maisha ya mbinguni. Ni swali gumu sana leo ukitembea ukimwambia mtu mimi ni mtakatifu, anakuangalia mara mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu asili ya duniani aliyonayo inamdanganya, haijui asili ya mbinguni, kwamba inawezekana ukaumiliki huu mwili lakini ukaishi kwa asili ya mbinguni. Inawezekana ukaumiliki huu mwili lakini mbingu ikawa ndani yako.
Unajua kuna watu wanatembea katika huu ulimwengu, ni mbingu inatembea, sio mwanadamu anayetembea, ni mbingu inatembea. Wanadamu tulipoteza yale maisha ya mbinguni, hatujui kuishi kama roho. Kwa hiyo moja kati ya mpango wa Mungu alisema, nataka nije nikufundishe mwanadamu namna gani ambavyo utatembea duniani kama roho. Utatembea duniani kana kwamba uko duniani, lakini uko mbinguni. Hapa duniani kuna watu wa aina mbili wanaotembea. Kuna watu ambao wako kuzimu wanatembea duniani, na kuna watu ambao wako mbinguni wanatembea duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hatukuja kudumu. Hapa tumekuja kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumekuja kupita, na mambo yote ya huu ulimwengu yanapita. Wako watu wa mbinguni wanaotembea hapa duniani na wako watu wa kuzimu wanaotembea hapa duniani. Mawazo yao ni kuua watu, mawazo yao ni kufilisi watu, mawazo yao ni kuonea watu, mawazo yao ni kudhulumu watu, mawazo yao ni kuloga watu, mawazo yao ni kushindana na watu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu asili iliyo ndani yao ni ya kuzimu.
Oh yes.
Yesu Kristo alipouchukua mwili, alitaka kuwaonesha wanadamu ni namna gani ya kutembea duniani lakini kwa asili ya mbinguni. Namna gani unaweza ukaishi duniani dhambi isikukaribie, dhambi isikusogelee kabisa duniani hapa ambapo wengine wanaona kwamba hapawezekaniki, lakini Yesu alikuja kuonesha njia. Adamu alipoteza njia, akaishi kwa kutangatanga kwa sababu alipoteza njia. Lakini Yesu alikuja kutuonesha wanadamu namna gani ya kumshinda shetani katika huu ulimwengu. Na inawezekana kumshinda shetani katika huu ulimwengu. Inawezekana shetani akakukimbia katika huu ulimwengu.
Oh yes.
Alikuja kutuonesha namna gani ya kumkanyaga shetani, kwamba tumepewa mamlaka ya kumkanyaga shetani na nguvu zake zote.
Hallelujah.
Yesu aliyaleta maisha ya mbinguni duniani, na alipoyaanza maisha ya mbinguni alianza kwa kufunga siku 40 mchana na usiku. Alipouvua mwili akaivaa roho. Sasa hii miaka 30 niliyotembea katika mwili inatosha, sasa nataka niivae roho. Shetani akamrudia na jaribu ambalo alimjaribu nalo Eva, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili huu mkate uwe jiwe,
Jiwe liwe mkate.
badili hili jiwe liwe mkate.
Liwe mkate.
Bwana Yesu asifiwe. Jaribu ambalo nyinyi wote mnajaribiwa kila siku. Kama wewe ni mwana wa Mungu, mbona tukuone ukivaa nguo nzuri? Mbona tukuone ukiwa na hela? Mbona tukuone ukiwa na nyumba nzuri? Mbona tukuone ukiwa na gari nzuri? Ikiwa umeokoka unamuomba Mungu aliye wa kweli, mbona hauna? Mbona hujaolewa? Mbona hauna mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Wengi mkijaribiwa, mnaanza kujipodoa, mnaanza kuvaa nguo fupi, mnaanza kuenenda kama watu wa dunia hii wanavyoenenda, mnaanza kupambana na kupigana kama watu wa dunia hii wanavyopigana. Lakini leo ukaijua siri ya kwamba imeandikwa, sitaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Kama Bwana ameandika nitaolewa, ndoa yangu inakuja. Kama Bwana ameandika nitakuwa tajiri, mali inakuja. Kama Bwana ameniandikia vyeo, vyeo vitakuja. Kama Bwana ameniandikia chochote, Bwana ataleta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio kuwa na vitu, tatizo vinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Source ya vitu vyako ni wapi? Hauwezi ukawa tajiri kwa mali ya kupewa na mjomba. Hauwezi ukawa tajiri kwa elimu ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa elimu ya Mungu, ila kwa mali ya Mungu. Nyinyi wote mlioko hapa ni matajiri, lakini hamjawahi kwenda mbinguni mkauliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, Yesu alifunga. Kwa nini alifunga? Alikuwa anaomba. Na maisha yote ya Yesu Kristo yalikuwa ni maisha ya maombi, japokuwa alikuwa ni Mungu, lakini muda wote alikuwa anaomba. Yeyote ambaye anaishi kwa neno, maombi ni maisha yake. Kwa sababu kuomba ni mahali pa kuzungumza na Mungu. Tunakwenda mbele za Mungu, tunazungumza na Mungu. Hatuenendi kwa kuona, hatuenendi kwa kusikia. Mteule, mpakwa mafuta wa Bwana, haupasi kuenenda kwa kupapasa.
Oh yes.
Wakati Biblia inasema wakati ni wa mchana, lakini bado tunakwenda kwa kupapasa. Kwa nini? Kwa sababu vile vyetu vyote vimefichika katika maombi.
Oh yes.
Utajiri unaotafuta usiku na mchana uko katika maombi. Mume unayemtafuta usiku na mchana yuko katika maombi. Mtoto unayemtafuta usiku na mchana yuko katika maombi. Unatakiwa uishi kwa kumtegemea Mungu kwa kila kitu. Haya ndiyo maisha ambayo Adamu aliyapoteza. Biblia inasema usijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujafanya kitu chochote, omba. Unataka kuanza biashara, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unioneshe ndani yangu nasikia kutaka kufanya biashara, lakini sijui ni biashara ya aina gani. Naomba unioneshe aina ya biashara ambayo Mungu imenikusudia nifanye. Nioneshe wapi pa kufanyia biashara. Nioneshe wafanyakazi wa kuwaajiri katika biashara yangu. Nioneshe partners wa kushirikiana nao katika biashara yangu.
Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa kukaa magotini. Kila kitu. Bwana, hii ni asubuhi yangu nyingine. Naomba unioneshe yote uliyoyaandika siku hii ya leo, niweze kutembea katika haya. Nioneshe ni watu gani wazuri na watu ambao hawanifai ninapokwenda. Nioneshe ni maamuzi gani sahihi natakiwa nifanye na ni maamuzi gani ambayo sipaswi kuyachukua. Nioneshe ni njia gani natakiwa nienende na wapi nisienende. Nifundishe kuijua sauti yako, kuisikia sauti yako wakati wote, mahali pote, ili nisiongozwe kwa macho na kwa masikio yangu, bali niongozwe na sauti yako, niongozwe na neno lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, nataka nichukue hatua ya kuoa, kuolewa. Naomba unisaidie kumjua yupi aliye wa kweli. Naomba unioneshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nimjue, akija nimjue, nisimtazame kwa macho ya nje, nimwangalie kwa macho ya ndani. Hata kama atakuja mchafu, nimuone kwa jicho la ndani, si kwa jicho la nje. Hata akija maskini, nisiuone umaskini kwa jicho la nje, niuone utajiri kwa jicho la ndani. Ndivyo ulivyoumbwa ufanye kazi.
Amen. Oh yes. Amen.
Watu wengi tumekuwa tunayatafuta maisha yetu kwa namna za ulimwengu huu. Bwana nipe nyumba, Bwana nipe gari, Bwana na mimi niwe na degree, Bwana nipe cheo kazini, nipe wapi. Muulize Bwana, mwambie Bwana, kwa nini umeniweka kwenye hii kampuni? Kwa nini umeniweka kwenye hii familia? Mimi ni nani? Natakiwa nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akasema, kwa sababu yako wewe nataka nibadili umaskini ulio katika familia yenu iwe familia ya kitajiri.
Amen.
Na Mungu akakupa neno ambalo linaitoa familia yako katika umaskini. Watu wengi wanalalamika, Mungu, mimi nimezaliwa familia maskini, mimi sijasoma, mimi sijafanya hivi. Kwa Mungu sio issue. Elimu ya ulimwengu huu, utajiri wa ulimwengu huu, kwa Mungu ambaye ameumba jua, mwezi, nyota, mbingu, bahari, wewe unalilia gari. Muulize Mungu, umenileta kufanya nini kwenye huu ulimwengu? Umenileta kubadili nini katika huu ulimwengu? Nataka nibadili vitu katika huu ulimwengu. Mungu anakuambia, napenda kufanya kazi na wanaonifahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo anatupa siri kubwa. Anasema si kwa mkate bali kwa kila neno. Unalipataje kulijua neno la Mungu? Lazima usimame katika maombi. Neno la Mungu haliji ukiwa barabarani, haliji ukiwa unalia, haliji ukiwa unatoka jasho, haliji ukiwa unafanya nini. Linakuja kwake yeye akitie katika maombi. Yesu Kristo ni Mungu. Kwa nini alikuwa anahitaji kuomba kila siku? Alikuwa anakaa anaomba, na ni Mungu. Na watu wengi wanauliza, kama Yesu ni Mungu, kwa nini alikuwa anaomba? Alikuwa anatufundisha maisha ya mbinguni. Kila alichokuwa anakifanya Yesu kilikuwa na sababu. Alikuwa anatufundisha maisha ya mbinguni kwa kuomba. Anawachukua hadi wanafunzi wake, anakwenda nao mlimani, anaambia kaeni hapa tuombe.
Watu wanasema ukiwa unaomba masaa yote utakula nini? Yesu aliita samaki na mkate kutoka mbinguni. Kuna wakati wanafunzi wake walimfuata Yesu akamwambia, Mwalimu, tumekuletea chakula. Akasema, nyinyi hamjui kwamba mimi ninacho chakula changu, na chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya yeye aliyenituma.
Oh yes.
Nikiyafanya mapenzi yake, yeye atanilisha, yeye atanivika, yeye atanisitiri. Kwa nini mmechukuliwa sana na mafundisho ya ulimwengu huu? Unakuta mpaka walimu wa dini wanasimama wanasema, mnaenda makanisani, wanakuambia chukua gari, chukua mume. Ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni uongo kwa sababu na wao wanaenenda kwa namna ya ulimwengu huu.
Yes.
Hatukuumbwa, hatukuletwa kuenenda kwa namna ya ulimwengu huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiko hivyo. Nenda Abrahamu. Abrahamu watoto wake walipotaka kuoa, Abrahamu aliingia kuomba, akamwambia Bwana, naomba uniongoze kumuongoza mtoto wangu aweze kuoa mahali anapotakiwa. Bwana akamwambia, mwambie aende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usioe tu kwa sababu mwanamke ni mweupe, ni mrefu, kwa sababu anafanya kazi, ana hela, kwa sababu ana muonekano mzuri. Ni lazima neno la Bwana liwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa wengi tunashindwa kuolewa kwa sababu tunatafuta mume nje ya neno. Unatafuta mume kama vile ambavyo asili ya watu wa ulimwengu huu wanaenda. Na wewe umeolewa, na wewe unataka kuolewa na mwanaume mwenye kifua kipana, itakusaidia nini? Eh? Uko busy kwenye maombi, Mungu nipe six pack, Mungu nipe six pack. Mungu akuumba six pack. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alituambia kila kitu ni kwa maombi. Kuna mahali wanafunzi wake walishindwa kulitoa pepo. Alipokuja akalitoa, akaliambia pepo la namna hii aliondoki, bali kwa kusali na kufunga. Ambao mwanzoni walikuwa ni marafiki, alichagua kama marafiki ambao wakaja kuwa wanafunzi wake. Jambo dogo sana ambalo mimi hata wewe tunaonaga ni kawaida tu, bwana mshikaji wangu huyu bwana, yeye bwana, wewe mtumishi wa Mungu. Sawa. Yesu alikesha usiku kucha. Anataka kuchagua wanafunzi, alikesha usiku kucha anaomba. Yesu alikuwa anaomba nini? Ni Mungu. Lakini alikesha usiku kucha anaomba kuwapata watu 12. Alikesha usiku kucha anaomba. Biblia inasema alikesha usiku kucha anaomba hata ilipofika alfajiri akachagua wanafunzi. Yesu kaenda kuchukua wavuvi kwa wanafunzi wake. Kaenda kumchukua mwizi kuwa mwanafunzi wake. Ukisoma Biblia, yule aliyemsaliti Yesu ni mwizi tangu mwanzo, anajulikana ni mwizi tangu mwanzo. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia, alikuwa ni mwizi tangu mwanzo. Akachagua watu ambao hawajasoma wawe mitume wa kwanza wa Mungu.
Watu wengi walitarajia Yesu angechagua watoto wa manabii, watoto wa makuhani, maprofesa, madaktari, watu ambao wana elimu kubwa ya dini, watoto wa viongozi, ndio wawe wanafunzi wake. Lakini Yesu akaenda kuchagua watu wa ovyo. Akawaambia, nyinyi kuanzia leo mtakuwa wanafunzi wangu. Nyinyi ambao watu wanawaona waovyo, watoza ushuru, mbingu imewachagua kuibeba Injili na kuifikisha Injili mahali inapotakiwa. Yesu alikesha si kwa sababu ya wale 12 tu kama watu wengi wanavyofikiri. Alikesha kwa ajili yangu mimi na wewe. Wewe ambaye ulionekana kahaba ukaitwa kahaba, Yesu alikuchagua usiku ule kwamba Baba na huyu ni wa kwangu. Wewe uliyekuwa unakesha baa, leo uko kanisani unajiona, nikitazama mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa kahaba, nilikuwa mchawi, nilikuwa nini. Usiku ule alikuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anachagua alimwambia Baba, ninakwenda kuwachagua walio wangu. Siwachagui kama namna dunia ichaguavyo, ninawachagua vile ambavyo mbingu imewachagua. Jesus. Yesu alisema ninawachagua kama mbingu ilivyowachagua, siwachagui kama dunia inavyowachagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukiwa na hela, ukiwa bwana mkubwa, utaitwa mheshimiwa, utaitwa mtukufu, utapewa majina yote mazuri na makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna mtu atakayepinga, hakuna mtu atakayesema kelele yoyote. Lakini wewe usiye wa kawaida, jitaje mtakatifu. Kwa nini? Watakuangalia kwa namna yao. Wana namna ya kuangalia kulingana na namna ya dunia iliyo ndani yao. Mambo ya mbinguni kwao yamesitirika, hayajulikani. Mambo ya mbinguni kwao ni kitendawili, ni msamiati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna achaguavyo Mungu, namna apangavyo Mungu ni tofauti na wanadamu. Yesu alikesha usiku kucha akichagua watakatifu wake watakao kuwako duniani kipindi kile mpaka mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, siombi Mungu awaondoe nyinyi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sijawaombea Mungu awaondoe nyinyi duniani, bali nimewaombea nini? Nimewaombea Mungu awalinde. Mtu asiye wa maana kama mimi nawezaje kusimama nikawahubiria mambo ya Mungu? Mtu ambaye si lolote si chochote kama ulivyo wewe, Mungu anawezaje kutumia kinywa changu kuzungumza? Mungu anawezaje kutumia mikono yangu kuponya? Kwa sababu ya namna ya ulimwengu iliyo ndani yenu, Nyinyi mnaniangalia mimi na ndio maana mnanipinga mimi. Mnamwangalia mtumishi, mnampinga mtumishi kwa sababu ya namna iliyo ndani yenu. Lakini kama namna ya Mungu imo ndani yenu, mna uwezo wa kugundua sio yeye anayefanya. Yesu maisha yake yote anasema vile asemavyo Bwana Baba ndivyo na mimi ninavyofanya. Siko hapa kwa mapenzi yangu, bali kuyafanya mapenzi yake aliyenituma. Alikuwa hazungumzi habari zake yeye, alikuwa anatuambia sisi tunapasaje kuishi kwa neno. Ukijua kwamba kuja kwangu kanisani si kuja kuyatafuta mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenituma, utakuwa mtu wa tofauti. Namna gani tunautafuta ulimwengu wa roho? Namna gani tunayapeleleza mambo ya rohoni ili kuweza kujua nini kimewekwa ndani yetu, nini kinafanya kazi ndani yetu, kwa nini kuna vingine havifanyi kazi ndani yetu? Kwa nini? Kwa nini Mungu alimwambia Abrahamu, ondoka kwenye ardhi ya baba yako uende nitakako kuonesha, huko ndiko ambako nitakubariki. Yawezekana unatembelea baraka za watu wengine. Yawezekana mjomba wako ni tajiri na unalalamika mjomba hana msaada wowote kwangu, lakini ni Mungu amekwambia ondoka kwenye mali za mjomba wako uende nitakako kuonesha, huko ndio nitakwambia utajiri wako utakapopata. Halafu ukishabarikiwa na Mungu ukirudi kwa mjomba, mwanangu umefanikiwaje? Anakuvika heshima kwamba jamani, Debora tuliyemdharau sio yule Debora ambaye wa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoweza kukaa ukaelekeza macho yako kwa Mungu, ukasema maisha yangu yanatoka mbinguni, natakiwa niyajue maisha yangu kutoka mbinguni, Mungu anafanya. Mungu anabadili kila kitu kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yuko humu amesubiri kuolewa kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa anatazama ndoa yake katika namna ya ulimwengu huu. Alikuwa anamtafuta mume kwa namna ya ulimwengu huu. Lakini uliza kutoka mbinguni. Anaweza akaja mtu asiyefaa kwa macho ya nje, lakini Mungu amekuletea mume bora. Mume bora. Kwa nini ndoa zinaharibika sasa hivi? Watu wanaoa watu ambao sio mpango wa Mungu. Samahani, lakini kuna ndoa nyingine sio mpango wa Mungu. Ulioana na mtu kwa sababu ya kifua, kwa sababu ya rangi, sio mpango wa Mungu. Ndio maana miaka 2 mnasambaratika, mnaachana. Na ndicho shetani anachowafundisha watu siku hizi, kuoana mitandaoni. Lakini keti muulize Mungu, wa kwangu ni yupi?
Mungu atakuonesha aliye wa kwako, aliye wa kweli, aliyemkusudia, aliyemtoa katika ubavu wako. Mungu atakuonesha. Katika kila neno litafute kwa Bwana. Hata ukiumwa muulize Mungu, huu ugonjwa ni wa hospitali, huu ugonjwa ni wa kanisani, huu ugonjwa ni wa mauti, huu ugonjwa ni wa uzima. Kuna watu wanaumwa kumbe kwa sababu hawataki kufanya injili. Mungu anampa sauti kila siku, nitumikie, nitumikie. Ah, bado, bado, bado kwanza. Bado. Mungu anakuambia nitumikie, mimi najua zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ah, ngoja kwanza nikiwa na hiki. Mungu anakuambia huko hautafika kama hautataka kunitumikia. Nitumikie ili mimi nikufikishe pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hutaki. Mungu anakuambia achana na marafiki ulionao ili nikubariki. Nataka nikubariki, lakini aina ya marafiki ulionao wananizuia nisikubariki. Sibarikiwi nao, achana nao. Ah, sasa watanielewaje? Wanadamu hatuko tayari kusikia mbingu inataka nini kuhusu sisi. Mbingu inazungumza nini kuhusu sisi? Kwa sababu kipimo tulicho nacho ni cha ulimwengu huu. Tunajipima na kujiangalia kwa mambo ya ulimwengu huu. Hatuko tayari kujiweka chini ya mbingu, kuisikiliza mbingu inasema nini kuhusu sisi. Mbingu inataka nini kuhusu sisi. Lakini Yesu anasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kazi yako ni kulitafuta neno la Bwana kila siku. Bwana, unasema nini kuhusu mimi? Bwana, kila unapozungumza nipe kusikia, neno lako lisinipite, nipe kuelewa, nipe kujua kufanya unachotaka nikifanye, nipe kutenda kile ambacho natakiwa nikitende. Unajua, dakika 5 kabla ya ajali Mungu anaweza akakwambia sali. Hapo ukasema nikirudi nyumbani nitapiga magoti. Mungu anakwambia sali. Ameona kitu dakika 5. Baada ya dakika 5 ajali. Lakini mtumishi, nilikuwa nasikia moyoni nisali, nikasema nitasali baadaye. Neno la Mungu linasema nini na wewe? Jifunze kujiweka chini ya neno. Jifunze kulisikiliza neno. Jifunze kutenda sawasawa na neno, hata kama liko kinyume na mambo ambayo unayaangalia. Lisikilize neno. Yesu mwenyewe alikuwa anajiweka chini ya neno. Mwana wa Mungu. Shetani hakumwogopa mwana wa Mungu. Alikwenda kumjaribu Mungu. Shetani alikwenda kumjaribu Mungu kwa mkate. Kwa kweli hata Mungu anaona maisha yangu magumu, ili atanisamehe kwa mkate. Unauza uzima wa milele kwa mkate.
Wewe unampa uzima wa milele. Katika kila hatua unayopiga, katika kila pumzi unayovuta, liko neno la Mungu nyuma ya hiyo hatua na hiyo pumzi. Mkate, mavazi, elimu, cheo, mali, biashara, uzuri utakupeleka wapi? Kuna mahali Yesu anasema vile niwapavyo mimi si sawa na vile ulimwengu wapavyo. Inategemea umechagua nini katika maisha yako. Umechagua kuishi kwa mkate, umechagua kuishi kwa neno. Umechagua kuishi kama mwili, umechagua kuishi kama roho. Inawezekana. Kile ambacho unadhani kwako ni kigumu kubadilika, ni kigumu kufanyika, inawezekana ukija katika roho. Inawezekana. Sasa mtumishi, itawezekanaje mtu akuoe kabla mjajaribu? Jaribu kama wanavyojaribu wa ulimwengu mwingine. Rebeka alijaribiwa? Lea alijaribiwa? Sara alijaribiwa? Eva alijaribiwa? Mbona waliolewa? Umetoa wapi hii akili? Hiyo ndio akili ya kubadili jiwe kuwa mkate. Na ndio maisha ya watu wengi, hata watu waliookoka. Unamkuta mtu ameokoka, unamwambia vaa vizuri, vaa nguo ndefu. Anakwambia Mungu kanipa mguu, kuna shida gani nikiuonesha? Ushawahi kukuta mguu sabasaba? Kama mguu ni wa mwanesho, umewahi kukuta sabasaba? Eh? Mnataka kugeuza jiwe kuwa mkate. Lakini leo ukajua neno ndio kitu pekee chenye uwezo wa kubadili maisha yako. Lifuate neno.
Oh yes.
Litafute neno.
Amen.
Liamini neno.
Amen.
Litegemee neno.
Amen.
Tembea katika neno.
Oh yes.
Kaa mwambie Mungu, huu ni mwaka wa masahihisho. Huu mwaka nataka nikuone, nataka nikujue, nikuone kama ambavyo kina Yusufu, kina nani wamekuona. Niambie vitu gani ambavyo hauvipendi katika maisha yako? Tabia gani ambazo huzipendi? Mambo gani ambayo huyapendi kuhusu mimi? Vitu gani ambavyo unataka nibadilike?
Mungu atakapokusemesha tii, utamuona Bwana. Utamuona Bwana. Utamuona Bwana. Iweni watu wa maombi. Ili neno unaweza ukawa unalisoma kila siku. Hii Biblia unaweza ukawa unaisoma kila siku. Kuielewa Biblia lazima Roho Mtakatifu aihamishe hii kutoka hali ya maandiko iwe hai ndani ya moyo wako.
Oh yes. Amen.
Oh yes.
Yoyote unayemwona amesimama, ili neno liko hai hapa.
Amen.
Linaishi hapa. Kila neno lililoandikwa kwenye Biblia ni kwa ajili ya kuyabadili maisha yako.
Amen.
Lina siri ya kubadili maisha yako. Kila neno unalolisoma katika Biblia lina siri ya nguvu ya kubadili maisha yako. Hauwezi ukaishi kwa maneno ya mjomba ukawa hai. Hauwezi ukaishi kwa maneno ya mwalimu ukawa hai. Hauwezi ukaishi kwa maneno ya lecturer ukawa hai. Wala maneno ya daktari ukawa hai. Wala neno la baba la babu ukawa hai. Liko neno moja tu la Mungu likikaa ndani yako, yu hai milele. Neno haliko hai ndani ya watu wengi kwa sababu neno limo ndani, lakini wanaishi kwa namna ya mkate. Sijui kama mmeelewa vizuri hapo.
Amina. Amen.
Bado naongea vitendawili.
Amen.
Unaweza ukawa na neno ndani yako lakini unaishi kwa mkate. Hauishi kwa neno. Ni hadi utakapoutoa mkate ndani yako, neno likaishi ndani yako, ndipo unapokuwa hai katika neno. Nataka niwasaidie. Nimeona vitu ambavyo vimeubadili ubinadamu wangu. Sizungumzi habari za kuhadithiwa. Unaiona mbingu ikifunguka, mbingu ikizungumza kuhusu wewe. Mungu anisaidie.
Amina.
Mbingu inazungumza na mwanadamu. Sio kama nyinyi mnavyousikia ulimwengu. Maana nyinyi mmejifunza kuusikiliza ulimwengu. Hii fasheni ndio yenyewe, simu kali imetoka, gari kali imetoka, nini imetoka, hela, tafuta hela. Ndivyo ulimwengu unavyowasemesha nyinyi, na nyinyi mnausikiliza, mnaufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nasikiliza kwingine kunakoniambia, mwanangu, pata hekima kwanza, pata maarifa, ndiyo siri ya utajiri. Pata hekima, pata umaarifa, pata ufahamu kwanza, haya mengine yatafuata. Apataye hekima amekipata kilicho bora zaidi.
Unajua hatuko hapa kusubiri mvua inyeshe, tuko hapa kusababisha mvua inyeshe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuko hapa kutafuta hela kuondoa utajiri, tuko hapa kuuamuru umasikini uondoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotembea na neno ni mtu hatari zaidi kutembea katika huu ulimwengu kuliko mtu ambaye anatembea na majeshi na vifaru na madege ya vita na silaha zote. Muogope sana mtu ambaye anatembea katika neno.
Amen.
Hallelujah.
Kama ikiwa yuko mwanadamu ambaye alisema jua leo lisizame na jua likuzama, huyo mtu ni hatari kuliko mtu ambaye anaweza akamiliki kitu chochote katika huu ulimwengu.
Amen.
Kama yuko mwanadamu ambaye kwa kidole chake bahari iligawanyika, alinyoosha kidole bahari ikagawanyika, maji yakaenda kushoto, haya yakaenda kulia, njia ikafanyika katikati.
Oh yes. Oh yes.
Hakuna sayansi inayoweza kufanya hilo jambo.
Amen.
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 Ni nguvu iliyo katika neno, nguvu iliyo katika neno.
Hallelujah.
Hapa duniani hakuna nguvu kubwa kama nguvu iliyo katika kinywa cha mwanadamu aliye na Mungu. Mwanadamu aliye na Mungu. Mwanadamu kwa kushirikiana na shetani anaweza akaleta korona.
Oh yes.
Halafu mwanadamu mwingine akasimama na Mungu akasema hii nimeifuta kuanzia leo, na korona ikafutika.
Hallelujah.
Wao wanafanya kwa mbinu nyingi, sisi ni kwa neno tu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi natamani nyinyi nyote mthibitike kwa neno lile utakalolitamka ndilo ambalo liwe, vile utakavyosema ndivyo ambavyo itokee.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Mataifa yajue, watu wa makabila wajue, viumbe vyote vijue ya kwamba yuko mtu katika hii nchi.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye hata ukiongea chumbani na mke wako yeye anajua.
Oh yes. Hallelujah. Amen.
Watu wako na Yesu, watu wako na mamlaka iliyo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtumishi mmoja alimfata waziri mmoja. Mungu amesema unipe kipindi katika televisheni ya taifa. Waziri akacheka akamwambia, unajua umezungumza kitu kigumu sana. Hii ni televisheni ya taifa, ina taratibu zake, ina amri zake. Akamuuliza, kwani nani mwenye mamlaka na hii? Akamwambia, hii mamlaka inatoka kwa rais. Akamwambia, basi mimi nazungumza kwa mamlaka iliyo zaidi ya rais. Jamaa akamwambia, mtumishi, naona umevuka mipaka. Akamwambia, ili ujue natumia mamlaka gani, tukiamka kesho asubuhi wewe ni waziri, mimi sijatumwa na Mungu. Usiku rais kamtumbua. Jamaa ameamka asubuhi, anaona watu wanafuata gari, wanamhamisha kwenye nyumba. Bwana yeye, rais katutuma kwamba kuanzia sasa hivi wewe sio waziri tena wewe. Akateuliwa waziri mpya. Jamaa akamfuata tena, akamwambia, bwana amenituma. Nilianza kwa fulani akagoma, wewe unasemaje?